Wasanii wengi sana wamekuwa wakilalamika kuhusiana na hali ambayo wanaipitia sasa hivi, maisha kuwa magumu, kukosa shows, watu kukosa kuwasapoti pamoja na vitu kama hivyo. Sasa baada ya hayo yote ambayo yamekuwa yakitokea, tumeona wengi sana wameweza kuposti kwenye mitandao yao, hususan kule Instagram wakilalamikia kuhusiana na hali halisi, mashabiki kugoma kuwasaidia. Zari the Boss Lady amekuja kutoa neno ikiwa kama ni ushauri tu ambao amepeleka kwa wasanii wa Bongo Tanzania pamoja na watu wengine ambao waliweza ambao sasa hivi wanapitia hali ngumu ya kutokupewa support na mashabiki, na kuwapa neno ambalo ni kama wakilifuata basi huenda mashabiki wakarudisha mioyo yao nyuma. So imekuwa ni kitu fulani hivi ambacho kila mmoja amekuwa akifeel kwa namna tofauti sana. Tumeona sio swala tu la wasanii peke yao, kuna comedians, kuna waigizaji pia wengi sana wameingia kwenye hii list baada ya kuonekana kwamba wamewabetray ama wameweza kuwasaliti wananchi ambao ndio wamekuwa wakiwasapoti kwa wakati wote huo. So maneno ambayo wameweza kuyasema Zari the Boss Lady kwa namna moja ama namna nyingine ni kama vile anawaonea huruma hawa wasanii. Nitakwambia hapa kiufupi alichosema Zari the Boss Lady, lakini kama anawaonea huruma fulani hivi wasanii na kuona kwamba kama wasipoomba msamaha mapema kwa wananchi, basi huenda mambo yakaendelea kuwa mabaya zaidi, kwa sababu anasema kwamba haoni kama kuna namna ambayo Watanzania wanaweza akarudi nyuma kama wasipopata kile ambacho wanakihitaji, na kama wasanii wasipokuja kuomba msamaha, basi huenda ngoma itakuwa ngumu zaidi na pengine ndio itakuwa mwendelezo wa hali kwa hivi hivi. Naomba nikumkumbushe muda wangu, maana kabisa tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kusikia hapa kwenye hii video. Mimi naitwa Gabi Official, kama kawaida hii ni Bongo Vibe. Tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho ukapata kufahamu ukweli wote. Sasa kama kawaida tunafahamu na tumeona wasanii wengi sana. Tumeona kauli ya Mwijaku, tumeona pia kauli ya comedians kama Mr. Mwanya, tumeona wasanii pia mbalimbali, Chid Benz pia wakati anahojiwa na moja ya radio kule Kenya aliweza kufunguka pia na kusema kwamba sasa hivi ngoma imekuwa ngumu zaidi kiasi kwamba no shows, hakuna promotion ya kazi zao hazifanyiki, watu hawataki kabisa kwa support na vitu kama hivyo, kitu ambacho kimepelekea sasa madili kupungua kabisa na maisha yanaenda kuwa magumu kiasi kwamba anaona kama vile life linaenda kuwa gumu zaidi kwa hawa mastaa ambao walikuwa wanategemea hawa mashabiki. Lakini yote kwa yote amekuja Zari the Boss Lady na kuweza kusema kwamba katika hiki kipindi kigumu ambacho wasanii wanakipitia, watambue kabisa kwamba kile ambacho waliweza kukifanya ama kwa hiki ambacho wanakifanya sasa hivi mashabiki zao ama wale ambao wamekuwa wakiwasupport ni kwamba mpaka kufikia hatua Watanzania wanafikia kuungana kwa pamoja na kutokusapoti kazi za hawa mastaa, basi ni dhahiri kabisa kwamba kuna kitu kikubwa ambacho mioyo yao bado inahudhunika na kulia sana, na pengine mastaa itabidi wajaribu kujiuliza mara mbili mara tatu kwamba nini ambacho walikikosea, alafu mwisho kabisa waweze kuja kuomba msamaha. Pengine mioyo ya hawa watu inaweza ikabadilika ama inaweza ikawa soften na wakarudi katika hali yao. Lakini kitu kingine cha ziada ambacho Zari ameweza kukiongea ambacho kinaonekana kuwa na mashiko makubwa zaidi ni kwamba amewasihi wasanii wasimame na Watanzania katika kipindi hiki kigumu, kwa sababu kama wakiwaachia Watanzania msala katika hiki kipindi ambacho pengine wao wanaamini kwamba kama kuna yote ingetokea kutubu wakati huu hapa hivi, pengine ingekuwa ni njia sahihi ama rahisi kwa upande wake kuwa supported. Kwa hiyo kama wakiacha Watanzania wajifaitie mpaka waweze kuja kufanikiwa kupata kile ambacho wanakihitaji bila ya kuwepo kwa mkono wa msanii yoyote ama star yoyote ambaye alikuwa anachukiwa hapo kabla, manake ngoma itakuwa ni continuous na hakutokuwa na msanii yoyote ile pale ambaye atakuwa anasapotiwa kwa wakati huo, ukiachana na wale wasanii ambao Watanzania wanawafahamu kwamba wamekuwa nao, wamesimama nao katika hiki kipindi chote ambacho walikuwa wanapitia shida. So ni ujumbe fulani hivi mzuri kwa Zari ambao Zari ameweza kuutoa kwa wasanii wetu, lakini pia kwa mastaa wote ambao pengine wanategemea support ya Watanzania. Tunafahamu hali imekuwa ngumu kiasi kwamba Jux recently alitoka kudelete ngoma zake, Alikiba ametoa ngoma haijaenda kokote, Zuchu alitoa ngoma pia haikwenda kokote. Kwa hiyo hali inaonyesha kabisa kwamba imekuwa ni dhahiri kwamba ni mbovu kabisa. Lakini pia Diamond pia alikuwa amesema kwamba mwaka huu atadropisha hits over hits, lakini ngoma imekuwa tofauti kabisa, mpaka sasa hivi hajaweza kudropisha ngoma yote pale mjini YouTube, kiasi kwamba mambo yanazidi kuwa magumu zaidi. Comment yako ni ipi kuhusiana na huu ujumbe ambao Zari ameweza kusema kuelekea kwa wasanii wa Tanzania? Tuambie kwenye comment section hapo chini ya hii video, lakini mimi zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.